Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Twende tufungue Mathayo Mtakatifu sura ya 13, tuanze mstari wa 24 mpaka 28. Mathayo Mtakatifu 13, 24 mpaka 28.
Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 28. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia Bwana Yesu, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Nimepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chanzo cha somo kinasema adui hupanda uharibifu kwa mtu kupitia ndoto. Adui hupanda uharibifu kwa mtu kupitia ndoto au mtu anapokuwa amelala. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tumeona hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 24 mpaka 28 ya kwamba kuna mtu alipanda mbegu njema shambani mwake. Biblia inasema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, alafu akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana na magugu. Lakini wale watumwa wakamuuliza bwana wake, imekuwaje kupanda mbegu njema? Mbona kuna magugu? Yule mtu akawaambia, nilipanda mbegu njema, lakini adui ndiye aliyetenda hivi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Watu wengi sana adui amepanda uharibifu wakiwa wamelala, na uharibifu mwingi, asilimia kubwa watu wanapandikizwa wakiwa wamelala kwenye ndoto. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana utasikia mtu anasema nilikuwa naota nyoka ananing'ata labda kwenye mguu au kwenye mkono. Na mtu mwingine anasema nilipoamka nikakuta mguu umevimba au nikakuta mguu unawasha. Mara ghafla mguu umewasha, umewasha, umevimba, mara kidonda. Mara unashangaa nenda kupimwa anaambiwa ana kansa. Lakini chanzo aliota kwamba anang'atwa na nyoka wapi? Mguuni. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo uharibifu mwingi ulioko kwenye miili ya watu, adui anaupanda wakiwa wamelala.
Amen.
Ndio maana mtu anaweza akalala ni mzima kabisa, alafu akaamka anaumwa. Ukimwambia umeota nini au ilikuwaje, anakwambia oh, nimeota nilikuwa naongea na fulani, pengine ni mzima au ni mtu aliyekwisha kufa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo lazima uwe makini na ndoto unazoota. Lazima kuwa makini na ndoto unazoota. Yaani usirelax tu, usiote ndoto mbaya alafu ukatulia. Kwa sababu shetani anapanda uharibifu kupitia ndoto, kwenye ndoto. Anapanda uharibifu kwenye miili ya watu kupitia ndoto.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mnakumbuka Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo ya kwamba baada ya uumbaji ikafika ile siku ambayo Mungu alimuumba mwanadamu. Biblia inasema alipomaliza kumuumba mwanadamu akatengeneza bustani ya Eden akamweka kule. Lakini akawa anatafuta msaidizi ambaye atamsaidia. Biblia inasema wakapita wanyama wote mbele ya Adamu. Adamu akawapa majina. Lakini wanyama wote walipoisha hakuonekana ambaye anafaa kumsaidia Adamu. Kilichotokea, Mungu akampa Adamu usingizi mzito. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Akampa usingizi Alafu kwenye mbavu zake akachomoa ubavu mmoja.
mzito.
Alafu Biblia inasema akarudishia nyama vizuri. Katika ule ubavu akamtengeneza mtu mwingine ambaye ni mwanamke ambaye aliitwa Hawa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona shetani anapanda uharibifu kwa mtu, mtu akiwa amelala. Lakini unaona kanuni ni hii Mungu aliitumia alipomuumba mwanamke. Hii alimfanya Adamu akawa na usingizi mzito, alafu akanyofoa ubavu mmoja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 na 22. Tusome pale.
Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 22, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
21 na 22.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 mpaka 22, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo kanuni ni hii. Kanuni ni hii. Shetani akitaka kupanda kitu kwako, asilimia kubwa anasubiri umelala. Mchawi anataka kupanda kitu kwako, anasubiri umelala.
Amen.
Adui yako anasubiri, anataka kupanda kitu kwako, atasubiri umefanya nini?
Umelala.
Umelala. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 24 mpaka 28. Huyu mtu alipanda mbegu nzuri kabisa kwenye konde lake, kulikuwa hamna magugu. Lakini kitendo cha kulala tu, adui akaja akapanda nini? Uharibifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na watu wengi wanapuuzia eneo la ndoto. Lakini eneo la ndoto ni eneo muhimu sana.
Amen.
Muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu maisha vile unavyoota ndivyo inavyotokea. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndivyo inavyotokea. Wakati mwingine hata wewe ni shahidi, kuna vitu ambavyo pengine uliota na vikatokea. Kuna vitu ambavyo uliota vikafanya nini?
Vikatokea.
Vikatokea. Kwa maana hiyo lazima kuwa makini kwenye eneo la ndoto, kwa sababu hapo ndipo shetani anapopatumia kuleta uharibifu na kupanda uharibifu kwenye miili ya watu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tutaenda kuangalia mifano baadhi. Kuna watu ambao waliota ndoto kwenye Biblia na baadaye zile zilionekana ni ndoto, lakini zilikuja kutimia kwenye maisha yao. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Baada ya muda kupita, zile ndoto zilikuja kufanya nini? Kutimia. Hebu tusome, tumwangalie Yakobo, Mwanzo 28 mstari wa 11 na wa 16. Mwanzo 28 mstari wa 11 na wa 16. Hapa utamuona Yakobo.